Mtazamaji, karibu tena na shukran kwa kuendelea kusalia nami kwenye Kioo cha Hoja, tukijaribu kuangalia haki wakati wa maandamano, nikiwa awali nimekupatia ruhusa kuelekeza hisia zako katika mtandao wa kijamii wa Twitter @KTNNewsKE na @HamisiHadia. Naona kuna mmoja anajiita Senator Tom Kimbi ambaye anasema waandamanaji kupigwa risasi ni kukiuka haki zao. Pia wao kurusha mawe na kutekeleza uhalifu ni kuvunja sheria. Nafikiri ndio baadhi ya maoni ambayo yanajitokeza katika mtandao wa Twitter, na pia nitakuwa naendelea kukuhimiza kupiga simu kupitia 0732142932 na vile vile 0732142043 ili kuweza kuzungumza nawe kwenye njia moja kwa moja kuhusiana na ni yapi ambayo ungeweza kuyachangia katika mjadala huu. Nafikiri tukisonga mbele katika mjadala ni kujaribu kupata ufahamu tu iwapo kuna jukumu lolote la viongozi katika kulinda haki za waandamanaji, hususan viongozi ambao wamepanga labda maandamano, wana ajenda, kuna masuala ambayo wanataka yaweze kutekelezwa na serikali ama upande mwingine wowote, ima yawe ni ya kisiasa ama iwe ni ya kwenye muktadha mwingine wowote. Kuna majukumu yoyote ya kisheria ambayo yanaweza kumlazimisha kiongozi ambaye amepanga maandamano kulinda haki za kibinadamu za yule mwandamanaji?
Jukumu lipo, jukumu lipo la viongozi ama mtu yote yule anaandaa maandamano kuhakikisha kwamba ametosheleza mambo kadha wa kadha. Ukiangalia sheria ya Kenya, Public Order Act, ni kwamba lazima upeane notisi ya maandamano baina ya siku 3 na 14, kwamba uwape polisi muda baina ya siku 3 na 14. Na sababu ya hii sheria kuwekwa pale ni kuwawezesha polisi kuweza kujipanga, kujiandaa ili kuhakikisha yale maandamano yatakuwa ya amani. Na shida inatokea pale polisi wanapoenda kuelezewa kwamba sisi tunataka kufanya maandamano, wao huchukulia ile ni kama kuomba ruhusa. Kwa mujibu wa sheria inasema to notify, kuwajulisha, sio kuwaomba ruhusa, kwa sababu katiba tayari ishapeana haki ya kuandamana. Kwa hivyo ni kumjulishe polisi na mapema, ili yule polisi aweze sasa, kama kuna mali labda inaweza kuharibika, kuna watu wanaweza kuumia, waweze kuweka mikakati ya kuhakikisha hata nyinyi waandamanaji wenyewe, maana pia hata nyinyi mweza mkapata shida, kwamba nyinyi pia mko salama. Jukumu jingine ambalo wanasiasa ama wanaoandaa ni kuelezea sera yako, kama vile ndugu hapa amesema, ndugu Wanjohi, ni kwamba sidhani kama maandamano ni ya unga. I think maandamano ni ya hali ya maisha, si unga peke yake, ni gharama ya maisha kijumla.
Gharama ya maisha.
Na hii imeletwa na mambo kadha wa kadha. Kwa mfano ukiangalia Finance Act, watu wamesema ndio tunajua hali ni ngumu, serikali inatafuta pesa, lakini pia hali ni ngumu kwa mwananchi. Maana sisi ni baadhi ya mashirika tulikuwa tunasema tunaelewa kwamba serikali ina haja ya kuchukua ushuru ili kuendeleza shughuli zake, lakini kwa sasa hali ni ngumu. Hebu tumpe huyu mwananchi muda kidogo aweze kujizatiti, alafu tutaileta ile. Ukiangalia fuel kwa mfano, ushuru umeongezwa mara mbili tangu 8 hadi 16. Na la kusikitisha ni kwamba hili swala lilienda hadi kotini. Koti vile vile ikatoa uamuzi wake, ikasema hii sheria kwa sasa iwekwe kando. Lakini tunaona bado inatekelezwa kinyume na yale mambo ambayo yanatakikaniwa. Kwa hivyo sidhani kwamba ni tu kwamba unga peke yake, hata sio mambo, ni gharama ya maisha kwa jumla.
Naam.
Na hawa viongozi, mojawapo ya jukumu, hata sisi ambapo tunapofanya maandamano huwa tunasema tuwaelezeni wananchi kwa nini tunaandamana. Si maandamano ya mimi na Hadia peke yetu, ni ya wananchi. Kwa hivyo waelezeni ili wapate ufahamu, ili wakija nyote munaelewa ni kwa nini mnaenda pale. Na la tatu, kabla ninyamaze, japokuwa jukumu la usalama ni la polisi, hata nyinyi kama waandamanaji muna jukumu fulani kuwaambia watu wenu maandamano ni ya amani, tafadhalini hatutaki mawe, tafadhali.
Kukumbushana.
Hata baadhi yenu wengine mnaweza mkatoa wa kusaidia kuhakikisha munaona labda yule mhalifu mumzuie. Kwa hivyo wale wanaopanga maandamano pia wana jukumu fulani. Hatuwezi kusema ni sawa na polisi, lakini pia wana jukumu fulani, hata kama ni mdomo tu, Kuwaambia waandamanaji hatutaki uhalifu, hatutaki ghasia, ni maandamano ya amani.
Naam, nilikuwa naja kwenye swali la jukumu la waandamanaji vile vile, lakini utakuwa umeshalijibu kwa upande wako. Naomba tupokee simu ya George Obara ambaye anatoka kwenye kaunti ya Kericho, aweze kutueleza tu kwa maoni yake iwapo anahisi haki za waandamanaji na maafisa wa usalama ni zipi wakati wa maandamano, ama iwapo ana hisia zingine anaweza kuzielekeza kwenye mjadala huu. George, unanipata vizuri?
Na kupata madam.
Naam.
Langu nimesikia hao wanaochangia mjadala wa leo. Nimesikia vile kuna wengine wanajaribu kusimama katikati. Maneno ya maandamano kabisa, kwa ukweli sio maandamano yenye inalenga maisha ya yenye tuko sahihi. Kwanza
George, ni kama tumekupoteza, sijui kama unatupata.
Ninawapata vizuri.
Naam.
Inasema maandamano ni mzuri kikatiba, ili ndio kilio cha mtu wa chini isikizwe, lakini ni mbaya inapounganishwa na fujo ambao tunaona hata kwa vyombo vya habari, vile wanavunja vitu, wanachoma vitu hizo na kuiba, hiyo tunakemea, hiyo tunasema sio maandamano.
Yes.
Lakini maandamano ile ya kuonyesha kilio chao, kama ni kilio cha maisha vile imepanda, ni haki ya kila mtu anatakikana kuonyesha na awakilishwe.
Naam.
Sasa kitu yenye ningesema kabisa, mambo ya siasa iwekwe kando kabisa, lakini iangaliwe hatua kitu yenye watu wanaandamana. Kuna mwenzangu amesema asilimia 96 wanaandamana kwa kusukumwa, lakini sio kusukumwa pia.
Naam.
So cha muhimu hao wabaki waondoe ubabe na waongee vile mwenzangu nimesikia akichangia hapo, waongee na waangalie hatua kabisa. Hata ile inaochangia watu mpaka wanaenda kuiba maduka, pengine ni maisha, wanaandamana wakisingizia ni maandamano, wanamalizia kuiba.
Naam, asante George. Nafikiri tumezipata hisia zako kwa njia iliyo sambamba. Tunashukuru kwa mchango huo. Naomba pia nipokee simu ya Evans Simiyu kutoka Trans Nzoia aweze kuchangia mjadala huu. Evans, usukani kwako. Naam, Evans tumempoteza, atakuwa tunaweza kumjumuisha kwenye mjadala punde tunapoweza kupokea simu yake kwa wakati huu tena. Lakini tunapoendelea kuendelea kuangalia mjadala wenyewe, swali nilomuuliza kuhusiana na viongozi, nafikiri pia akaongezea jukumu la waandamanaji. Na kuna jukumu lolote la kihaki ambalo linakuweka wewe kama binadamu kulinda haki za mwenzako kama alivyojaribu kueleza Khalid, kwa sababu kuna watu ambao labda hawataki kuandamana, wapo na hawataki kuhusishwa kwenye vurugu, lakini wanataka kuendelea shughuli zao za kawaida. Jukumu la waandamanaji ni lipi? Na arifiwa na mwelekezaji kwamba tuna Abraham Langat kutoka Mombasa, iwapo sijakosea, ambaye hapo kwenye njia ya simu. Naomba aweze kujumuisha maoni yake kwenye mjadala huo. Abraham, usukani kwako.
Naam, jambo.
Naam.
Naam, mimi ningependa kuchangia hii mada, maanake naona imenifurahisha sana na imechangia. Ombi langu ni kuwa ni kuongezea ile jambo la kuhamasisha wananchi kwa upande wa maandamano, wajue haki zao na wajue kulinda haki za wengine wasiotaka kuandamana pia. Mwana Wajua ameongea jambo la muhimu sana, kuwa haki itapatikana wapi ikiwa yule ameporwa mali hana haki, yule anaenda amepigwa risasi hana haki. So kwa ufupi ni kuwa hata wanaoandamana pia ningependa wajue kuwa kuna haki ya kuandamana, lakini wachunge mali za wananchi. Shida ndio hiyo. Hongera KTN News.
Naam. Naam, asante Abraham. Nafikiri James umepata uungwaji mkono hapo kwa Watu bado wanajiuliza ni haki zipi, na ndio swali ambalo watu wengi wanataka kufahamu. Hizi haki zipo kwenye katiba, lakini zinatekelezwa vipi katika kuhakikisha zinalindwa? Na mnaweza kuchangia kuhusiana na swali nililokuuliza la haki za binadamu mwingine ama jukumu la binadamu mmoja hadi mwingine katika kulinda haki zake na za mwenzake katika mpangilio huu.
Unajua katiba inasema uandamane kwa amani bila silaha. Hiyo inamaanisha unafaa kuheshimu haki za kila mtu mwingine ambaye yuko katika maandamano. Haki kama gani? Ya maisha, ya biashara, ya kazi na shughuli za watu wengine. Ndio maana nasema hufai kuwa na silaha, inafaa kuwa na amani. So ukifanya shughuli yako uheshimu haki za wengine wote, kwa sababu wewe unatumia haki yako to express yourself, na waache hao waweze kuendelea na mambo yao, hiyo ni haki yao. Hapo ndio haki, hiyo ndio haki ambayo unafaa upatie wale wengine, to observe their rights, na wewe kwa sababu wao wanakuacha wewe uendelee na haki zako. Ndio.
Jukumu la haki ya kustotaka kuandamana, kwa sababu hiyo pia ni haki. Unapotaka kuandamana ni haki yako, na yule ambaye hataki pia ni haki.
Pia ni haki yake.
Hilo linaheshimiwa, uamuzi huo unahisi unaheshimiwa kwa sasa hivi, kwa sababu wale ambao wanakataa ni kama haki yao kidogo inakwenda kinyume na matarajio ya watu wengine ambao wao wanaunga mkono.
Mimi naona haki ya wasiotaka kuandamana haipo mahali ambapo inaonekana kudhihirika ama kuwa inaheshimika. Maana mimi tuseme ukweli, kama mhubiri hata sitaki kuandamana, lakini unakuta ya kwamba kama nimefungua restaurant mahala ambapo waandamanaji wanapita, watajipatia chakula changu, wataacha wameiba sufuria hata zikiwa moto watapita nazo. Na mimi nasema hivi, kiini, nikwambie binti Hadia, kiini cha haya maandamano kuna kizuizi ama kuna kiwa. Tuongee kiwa ya haya maandamano ni nini? CDF, pesa ya CDF katika kila county, katika kila constituency. Wabunge waanze kujenga mafactory ya mahindi, waanze kusiaga mahindi wakati ambao watu wana harvest mahindi zinawekwa. Ambapo pia unaona mimi nimepata kubahatika nikatembea nchi mbili tatu za ng'ambo. Nimeona kwa TV maandamano, hakuna mtu hujua kulikuwa na maandamano, isipokuwa kama ilikuwa maandamano ya basi ama ilikuwa ya train, ukute watu hawakupata usafirishaji.
Naam. Asante James. Nafikiri kama tulivyotaja awali itakuwa si mahindi peke yake, lakini gharama ya maisha kwa jumla, kwa sababu sisi kule pwani hatuli sana mahindi, labda mihogo na vitu vingine kama hivyo. Lakini hali kwa kumalizia kwa sekunde chache, haki za watu wasiotaka kuandamana unahisi zinalindwa au zimewekwa kando?
Naam. Nafikiri tukisema kwa jumla haya maandamano yaliyotokea majuma machache yaliyopita, wale ambao hawataki kuandamana wamekosewa, kwa sababu ni kama wamelazimishwa na wao kuingia katika hayo maandamano. Swali ambalo tunataka kujiuliza ni je, waliofanya hivyo ni kina nani? Ni wale waandamanaji ama ni wahalifu ama ni wanasiasa ama ni polisi? Lakini ni wazi kabisa kwa sababu ya vile nchi ilivyokuwa katika miji mingi ni kwamba kila mtu ni kama alikuwa katika maandamano, kwa sababu alikuwa hakuna magari, barabara zilikuwa hakuna shughuli yoyote.
Shule.
Kwa hivyo la muhimu ni sisi wenyewe tujiulize, je, hii ni njia ambayo tunataka kwenda? Na kama ulivyosema ni kauli ya mwisho ni nchi mahali tulipofika, jambo lolote tunataka kufanya tukaeni chini tuzungumze. Huu sio wakati wa kujipiga kifua kwa wanasiasa, kwa jamii, kwa waandamanaji, kwa polisi. Huwezi kusema sisi kama polisi, mimi cabinet secretary, hatutaruhusu. Kaeni chini na wananchi, waiteni, tukae tuzungumze. Tulipofika, tafadhalini wa Kenya, tukaeni tuzungumze.
Na Mrudi, mtakuwa unamalizia kauli ya mwisho. Haki za watu ambao hawataki kuandamana, ikiwemo wanafunzi, wafanyabiashara na watu wengine, inaheshimiwa kwa wakati uliopo sasa hivi nchini?
Haiheshimiwi kiukweli, kwa sababu ujue kuna wale ambao hawakwenda shule. Unajua watoto wale lazima wafanye mtihani na wale ambao walikuwa shule. Sasa upate kidogo wanahisi ni kama haki zao zimevunjwa, wamedhulumiwa haki zao. Kiukweli ni kwamba shida tunayo kikubwa ni kisiasa. Ndio tuna shida ya hali ya uchumi. Watu wana shida nyingi, watu hakuna kazi, watu wana njaa. Upate lazima viongozi, na hapa unajua tukisema watu wazungumze, muda siku tunasema viongozi wafanye handshake. Hatusemi hivyo. Tunasema ya kwamba wakuwe more people centric. Yaani zile vitu ambazo mnapigania ziwe kwa kiasi kikubwa yale ambayo yatasaidia wananchi. Kwa sababu ujue shida ambayo tuko nayo ya sasa ya kiuchumi na hali ambayo ya maisha. Kwa sababu wale ambao walipata uongozi, kumbuke katika wakati wa kampeni kuna zile ahadi walipeana, na siasa zetu kikubwa ni za uongo. Ahadi ambayo walipeana ndio sasa inawaumiza, sababu wale ambao wako nje Wanatumia ahadi zile kuwapiga, ile kupata ile wanasema bonus points. Ile tungetaka tu ni kwamba wananchi wasionane kama wenye Kenya Kwanza na Azimio. Sisi wote ni Wakenya, lakini wale ambao wako uongozini waongoze nchi bila kiburi na bila kujipiga kifua, ndio tuweze kuwa na nchi moja kwenda mbele.
Naam, asante mtazamaji. Huyo alikuwa ni Nurdin Kagai ambaye ni mwanasheria na vile vile pia ni mchanganuzi wa masuala ya siasa, na pia nilikuwa nimejiunga na Hussein Khalid ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Haki Afrika ambao ni shirika la kutetea haki za kibinadamu, na vile vile nilikuwa nimejiunga na James Wanjohi ambaye ni mwenyekiti wa usajili katika chama cha wafanyabiashara ama muungano wa wafanyabiashara wa KNNCI, na pia ni mhubiri. Nafikiri alikuwa ameweza kudhihirisha hilo. Mtazamaji, asanteni sana kwa muda wenu na kujumuika katika mjadala huu. Mtazamaji, nitakuwa na kuacha na hili ambapo kwa mara nyingine inaonekana juhudi za kukomesha uhasama wa muda mrefu ambao umekuwepo kati ya jamii za Samburu na Turkana zinazaa matunda baada ya jamii hizo kukubali kufanya mkutano wa amani kutatua tofauti zao. Wakizungumza mbele ya wakuu wa usalama ukanda wa kaskazini mashariki mwa taifa, wakilishi wa jamii hizo mbili waliahidi mabadiliko. Hamza Yusuf anaripoti kutoka Samburu. Mtazamaji, nitakuwa na kuacha na taarifa hiyo. Nimekuwa kwa Hadi ya Mwasiwa akiridhia Maulana. Kesho pia ni siku.
Umiliki wa silaha kinyume na sheria, vita, uhasama na mauaji si jambo geni kwa jamii za wafugaji. Swali ambalo kila mmoja anajiuliza ni kwa nini imechukua muda kutatua uhasama uliopo baina ya jamii hizi.
Imechukua muda kupata suluhu kwa sababu imekuwa wakati shida inatokea, unakuta wanasiasa ndio wanakuja kuwakilisha kama jamii zao, unakuta ni wazee, sub areas, council elders ndio wanatumika sana sana. Sasa wakati huu tumeona kwamba wale ambayo tumeona kwamba ndio wanapigana kwa muda wote ni vijana.
Ndio maana serikali ikabadili mbinu kuwazuia wanasiasa kwenye mkutano wa amani uliofanyika hifadhi ya Nasuli, kaunti ya Samburu, na kuwaalika Morani, yani vijana, kufanya mazungumzo. Lakini hata katika mkutano wa leo kuna dosari.
Mkutano wa leo bado hauoni kuna suluhu kwa sababu kuna wazee katikati yenu.
Kuna wasee pia na tunaona hata sio Warani, sio wote wenye wako hapa, na tunataka kuwa nusu ya Turkana Warani wamekuja, ya Somali pia ni hivyo, ya Samburu ni hivyo, ya Masai pia ni hivyo. Lakini tunaongea kusema wakati tunashunganga kwa hii milima ya Longishu, mnafikanga wapi? Nini ndio nani ndio wanaanza? Ama nini ng'ombe inafikanga wapi ndio tuanze?
Haina maana kama mwalimu afunzi class kumwambia headmaster anasaidia namna gani? Kwa hivyo kukuja kwa PS ama nini, kama commissioner, county commander, si regional commissioner hawafanyi kazi yao, inamaanisha the whole structure ni structure ambayo haina maana na imekuwa ni mtindo zetu. Kwa hivyo leo tuko tu kwa sababu hatuna lolote, lakini wao ni wale wale, ni wale kondoo ile ile, wamevaa ngozi ile ile. Kwa hivyo I hope hii itakuwa mabadiliko.
Licha ya maoni tofauti, mkutano umefanyika, pande zote wakikubaliana kuwe na mpaka ambao hakuna atakayevuka, mbali na kurudisha silaha haramu kwa wanaozimiliki.
Ni sisi wachungaji ndio huwa tunapatanga huku Warani wa Somali na Waturkana. Tunataka pia tukimaliza na wasia wetu sisi wenyewe tukiwa Warani wa Waturkana na Wasomali tupate kuongea tena juu ya hiyo shida ndio tutatue, kwa sababu ni sisi ndio tunaelewa shida yetu tukienda ikiwa jirani.
Uko tayari kubadilika kama Morani?
Mimi niko tayari kubadilika kama Morani, niache hiyo mambo mabaya yenye shetani inaniletea.
Suluhu moja kwamba ni watu kukubali vita, kuleta vita na kuibiana ni makosa, na tena ingine kwamba ni watu wengi wanahusika kwa hii vita ni vijana. So tumekubaliana kwamba vijana warudi shule wasome, na hata tuna encourage wazazi waweze kupeleka watoto wao shule.
Mratibu wa usalama wa ukanda wa Mashariki Paul Ratich amesema wanapania kubadili mbinu ya kuleta amani ili kufanya mikutano ya mara kwa mara kwa kupunguza joto ya uhasama.
Na kabla kupokea mvua tulikuwa na kiangazi, na kwa hiyo kiangazi jamii mbalimbali zilipoteza mifugo yao, na kuna hatari ya wale ambao walipoteza mifugo kuvamia wengine ili kufanya ile kitu tunaita restocking. Ndio tulionelea kwamba Ni vizuri tufanye mkutano tukiwa pamoja ili tufanye maagano na tutoe resolutions vile tutaishi tukienda mbele.
Ripoti ya ujasusi inasema kati ya mwezi Juni mwaka jana hadi mwezi Juni mwaka huu, zaidi ya watu 54 walifariki kutokana na uhasama baina ya jamii za wafugaji.
Si mkutano wa kwanza kufanyika katika sehemu hii ya Samburu au Marsabit, na wanasema kwamba ingekuwa muhimu iwapo Morani wenzao kutoka jamii tofauti tofauti wangehudhuria ili kuweza kupata suluhu kwa tatizo hili la ukosefu wa usalama. Hamza Yusuf, KTN News, Samburu.